Mimi kwa majina naitwa Kamishna wa Polisi ambaye ni Kamishna wa Operation na Mafunzo ya Jeshi la Polisi Tanzania. Nipo hapa eneo la tukio ya ajali iliyotokea jana tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 majira ya saa 3 za asubuhi, ambayo ajali hiyo imehusisha magari manne na kusababisha vifo vya watu wapatao 19 na majeruhi 29. Nipo katika eneo hili la tukio, nimeambatana na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini pamoja na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya na maafisa wengine. Kufuatia uzito wa tukio hilo ambalo limehusisha vifo vingi, nimelazimika kuja kwa ajili ya kuona mazingira ya eneo la ajali. Kwa hiyo katika eneo hili la ajali ambalo lipo katika kijiji cha Shamwengo kilichopo kata Inyala, wilaya ya Mbeya vijijini na mkoa wa Mbeya, kama ambavyo nimeeleza, ajali hiyo imetokea jana na kuhusisha magari yapatayo manne, ambapo gari kubwa aina ya Dayun lori lililokuwa limebeba container la futi 20 likiwa linatokea uelekeo kutoka Mbeya mjini kuelekea upande wa Makambako Njombe, likiwa katika mwendo mkali baada ya kuonekana kwamba dereva alishindwa kulimudu gari hilo kwenye mteremko huo mkali, na hatimaye gari hilo liliweza kugonga gari iliyokuwa mbele yake ambayo ni gari aina ya Fuso, gari la abiria lilokuwa linatokea Mbeya kwenda Njombe likiwa na abiria. Na baada ya gari hilo kugonga basi hilo la abiria, hilo gari lilipoteza mwelekeo na kwenda kutumbukia korongoni kama ambavyo mmeliona hapo. Lakini pia gari hilo kubwa liliendelea na kwenda kugonga gari nyingine ndogo aina ya saloon ambayo ni Benzi na kuweza kuigonga na kuitoa nje ya barabara ambayo imeangukia korongoni kule. Lakini gari hilo hilo liliendelea na hatimaye tena kwenda kugonga gari jingine kubwa, lori lililokuwa linatokea upande wa Makambako kwenda Njombe lililokuwa limesimama, hasa baada ya dereva wa hilo lori jingine kuona gari hilo linakuja kwa mwendo hatari na limepoteza mwelekeo. Kwa hiyo alilazimika kusimamisha gari lake barabarani na yeye na tingo wake kuondoka, na ndicho hicho kilichonusuru maisha yake. Kwa hiyo gari hilo jingine lilokuwa limepoteza mwelekeo likaenda kujigonga kwenye hilo lori kubwa, na baada ya kugonga gari hilo lilipoteza mwelekeo na kutumbukia korongoni kule kama ambavyo mnaona, kutoka kwenye barabara pale lilipoacha mwelekeo baada ya kuwagonga magari mengine mpaka korongoni kule ni umbali wa futi 350. Lakini pia umbali wa basi hilo baada ya kugongwa na kupoteza mwelekeo na kwenda korongoni tumekuta ni umbali wa futi kama 250. Na gari hilo dogo ambalo ni Benzi nalo lilipogongwa na kupoteza mwelekeo limetumbukia korongoni, kutoka barabarani mpaka kule kwenye korongo ni umbali wa futi kama 100. Kwa ujumla ni ajali mbaya sana ambayo imesababisha vifo vya watu wengi kama nilivyoeleza. Na ajali hii imechangiwa na sababu kubwa zifuatazo. Kwanza ni uzembe wa dereva wa gari hilo lori kubwa lilokuwa linatokea upande wa Mbeya kuelekea Njombe kwa kushindwa kuzingatia sheria za barabarani, kwa maana ya kwamba eneo hili alilokuwa anaelekea kulikuwa na mteremko mkali sana. Kwa hiyo alikuwa na wajibu wa kuweza kushuka kwa mwendo mdogo, lakini hakuweza kufanya hivyo na matokeo yake alishuka kwa mwendo mkubwa. Na kwa nyuma kabisa kule eneo la Tazama pipeline kule kuna pointi ya askari wetu au checkpoint ya askari ambao walikuwepo pale, walilisimamisha gari hilo, lakini dereva hakutaka kusimama kwa sababu aliendelea kwenda na mwendo huo mkali. Na askari alisimamisha hasa baada ya kuliona gari hilo linakuja kwa mwendo mkali, alilisimamisha, lakini aliona dereva hakuweza kutii hiyo ishara, na askari huyo naye kwa usalama wake ilibidi akae pembeni. Lakini pia changamoto zingine ambazo tumeziona kwenye hili eneo la tukio, ambapo ajali hiyo imetokea eneo hili ambapo kuna daraja. Ukiangalia Kutoka Mbeya mjini kuja hapa kwenye mteremko, hakuna alama yoyote inayoonyesha kwamba mbele kuna daraja, ambapo ilitakiwa watu wa TANROADS waweke alama za kuonyesha kwamba mbele huko kuna daraja, ili hata dereva yeyote anayeendesha chombo cha moto iwe inampa taarifa kwamba kule anakokwenda kuna daraja, ili pia aweze kuchukua tahadhari zozote za kiusalama. Kilichopo ni alama inayoonyesha kwamba kuna mteremko mkali. Kwa hiyo pia hiyo nayo pia ni changamoto, licha ya ubovu wa miundombinu tuliona ya barabara. Kama tunavyoona eneo hili barabara ni finyu na kwa mteremko mkali. Kwa hiyo hata dereva anapopata shida yote, wakati mwingine anakosa mahali wapi ambapo anaweza akaegesha gari lake kwa ajili ya usalama zaidi. Na pia nichukue nafasi hii kuweza kutoa pole kwa ndugu jamaa waliopotelewa na ndugu zao katika tukio hili, lakini pia pole kwa wale wote ambao wameumia, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kupona na kuendelea na shughuli zao. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu aziweze kuzipokea roho za marehemu na kuziweka mahali pema peponi. Lakini nitumie nafasi hii kutoa onyo na angalizo kali sana kwa madereva wote wanaotumia barabara, kuwa na umakini wa hali ya juu sana kwa kuzingatia sheria za barabarani zilizowekwa, kwa sababu uzembe wao ndio unaochangia kuweza kusababisha ajali ambazo zinapoteza maisha ya Watanzania wengi. Kwa hiyo hatutamvumilia dereva yeyote yule ambaye atabainika kufanya vitendo vyovyote vya uzembe, vya mwendokasi ama vya kuendesha magari ambayo ni mabovu barabarani yanayokuja kusababisha ajali kama hii iliyotokea hapa.